Huu ndio muonekano wa soko la samaki hapa mkoani Lindi maarufu kama Feri, ambapo ifahamike tu ya kwamba Azam News ilifika hapa na kushuhudia wafanyabiashara wakiendelea kufanya shughuli zao kwenye eneo la wazi, huku jua mvua ikiwa ni sehemu ya maisha yao, jambo ambalo lilikuwa kero kwa kipindi kirefu. Sasa serikali imesikia kero hiyo na picha za video zinakuonesha ujenzi ukiwa unaendelea, lakini eneo la kufanyia minada tayari paa limekwisha ezekwa. Kilichosalia ni uwekaji zege chini, lakini ujenzi wa vizimba na kuweka uzio ili kuwafanya wafanyabiashara hao kufanya biashara katika sehemu salama.
Jua lilikuwa kali, lakini hapa tulipofikia kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sura tuona wasichana tumekaa pale tunapiga stori kivulini, buheri kabisa wa afya.
Tuko enough kwamba nafuu tulipofikia. Kwa mno tunaomba tu muongeze jitihada, mtuwekee mazingira mazuri, malumbano sio mazuri.
Lakini sisi vipi tunatoa msisitizo, tunaomba wakuu wa idara, kama itakuwa tutaona kimya siku zinapita, ule mgomo wetu tutaendelea mpaka pale tuone uboreshaji ufikie katika mahitaji ambayo yanahitajika.
Kwa mujibu wa uongozi wa soko na wavuvi ni kwamba mgomo sasa kuanzia leo umekoma, hivyo kinachoendelea hapo ni mauzo, lakini kulipa ushuru ni kama kawaida, ili kuhakikisha wanaipa nguvu serikali ya kuendelea na maboresho.
Wamekuja kutuwezekea eneo ambalo tulikuwa tunalitaka la hifadhi kwa sababu ya jua na mvua, na kama unavyoona mheshimiwa mwandishi wa habari hapo, soko yani paa moja limeshaezekwa na hilo hapo lingine ndo linaezekwa, na kesho watakuja kutuwekea floor. Kwa hiyo tunashukuru, tunaweza kusema wamepata wana usikivu, wameona lile tunalofanya, wameona wao wanalofanya haliko sawa sawa. Sisi tulifanya tulikuwa katika usahihi, wakaona ngoja warekebishe walipokosea. Kwa mgomo leo umeisha. Mgomo umeisha rasmi, naona kama mwenyekiti alivyosema, yani tumeridhishwa na kile wanachokifanya. Kile wanachokifanya tumeridhishwa nacho. Kwa hiyo haya yalibaki madogo madogo, basi ikiwa sisi tunalipa ushuru na wao wanatumalizia, itakuwa tunaendana sawa. Si vizuri kuwa tugome mwanzo mwisho wakati tunajua halmashauri yetu iko chini kimapato.
Lazima patengenezwe vizimba na kutia floor. Kwa hiyo serikali wameshatuahidi na uendeleji unajengwa na hata jengo la zamani wanaezeka.
Tutalipa kwa sababu tushayaona manufaa, na shida yetu ilikuwa tuyapate manufaa na tujengewe kama hivi. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tutaendelea kulipa ushuru kama kawaida.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.